Info Channel. Subscribe now.
Bahati tena Mariam, najua uko busy sana lakini angalau dakika mbili tatu tu hivi.
Yeah.
Mambo vipi bwana?
Niko poa kabisa.
Uko vizuri? Mbona kama kijana vile na siku zinazidi kwenda mama.
Unajua wakati mwingine inabidi uyakubali maisha uliokuwa nayo. Ukiyawaza maisha ambayo hauko nayo utazeeka siku si zako, lakini unakubaliana na kile ambacho ulichojaliwa. Kutamaki unabaki vile vile katika nuru yako uliokuwa nayo.
Kwa hiyo kuridhika ni moja kati ya sababu.
Yaani tena ni jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwa sababu mimi leo nitatafuta hali ya Khalid Gangana nitaipataje? We.
Wengine wanasema kuridhika ndo kunasababisha mwili saa nyingine kufutuka tu.
Kwani kuridhika ni kule kwamba kujikubali ile hali na mwisho wa siku kukataa ule mwili usifutuke, ukajua mwenyewe kama utafanya mazoezi siku moja moja. Maana nikamwambia mimi mazoezi nakimbia sikimbii. Naweza nikaamka siku nikasema ngoja nitafanya mazoezi nitafanya, lakini lazima asubuhi ninywe maji ya moto lita 1 na sasa mimi nakunywa sana maji kiukweli. Yaani si kwamba eti maji ndio yamenifanya labda ngozi ikaya, nakunywa sana maji kulingana na wanakuambia maji ni mazuri.
Hai inasababisha mwili uwe mzuri zaidi.
Ewa, ewa.
Sasa hivi ulivyo, kuna watoto wanakukosea heshima?
Yani kuniambia mama.
Vijana kama vipi yani mama yani?
Hakuna. Hakuna, sijui inawezekana kuna mwingine yeye kama yeye.
Au wanaogopa kusema?
Kuna mwingine kama yeye anaweza kukwambia hivyo, lakini kuna mwingine anakufuata direct message, anakwambia tu yeye yani unazeeka na sura yako.
Lakini ukijiongeza jua huyu mtoto huyu atakuleta mambo.
Sana.
Nataka tuzungumze, nisikia story moja uliwahi kupigana katika shughuli zako za UMC. Kisa ilikuwa ni nini?
Sikulipwa hela yangu. Eti shughuli imeshamalizika, watu wanaanza kuzunguka kutafutana. Mwite fulani, mwite fulani. Alafu naambia nipe hela yangu, bwana usinisumbue, usinichanganye. Nikamwambia we usinitanie mimi, utanipa hela yangu. Unajua kusimama pale kurefu, unasimama muda mrefu sana, bi harusi aingie, sio afanyeje, sio afanyeje, sio afanyeje. Miaka 10 kama iliyopita, lakini toka siku hiyo nilijifunza, yani siku moja kabla nipe changu.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni uaminifu zaidi, ilikuwa baada ya kazi ndio.
Unajua saa yule mimi namwamini, kwa hiyo haina shida, tutalipana tu ukumbini. Lakini sasa hivi mambo hayo hakuna. Kwa sababu kwanza ukumbini kama ni ukumbini, unaweza ukafika pale ukaambiwa bi harusi mama mzazi kadondoka, sasa hiyo utaomba pesa? Au unafika pale unamaliza shughuli, bwana harusi uko unaambiwa pressure imezidi kapelekwa hospitali, utamwomba nani pesa? Na kila mtu atatafutia sababu. Kwa hiyo kwenye vitu kama vile, kama ni MC asithubutu hata siku moja kusema pesa yangu nitalipa ukumbini, ni kitu kimoja kibaya sana.
Na ile ya chini ya 300,000 sasa hivi hakuna kazi.
Inategemea kila MC anajipandisha yeye mwenyewe. Lakini sasa mimi kama mimi utanipa 300,000, DJ wangu nitampa shilingi ngapi? Gari inatakiwa ikodiwe. Washusha mispika kupanda na kushuka, wale washusha spika utalipa shilingi ngapi? Mimi nitachukua shilingi ngapi? Hebu niambie hapo 300,000 unachezaje nayo? Lakini mimi chini ya 300,000 sifanyi kazi.
Kazi mbili tatu kwa wakati mmoja inakuwa ni shughuli. Niliwahi kusikia pia kwamba ushaua sana ndugu wewe kwa sababu tu ya kuchelewa kufix ile kwenda kazini. Ushakula sana memo.
Yani katika watu ambao kiukweli nimesumbua akili za mabosi zangu, Mariam naongoza. Naongoza. Yani hapa nikasema hapa namuua nani? Namuua mama mkubwa. Mama mkubwa nimemuua wewe. Kazi kama mama mkubwa Isa kuwa mama mzazi, huwezi kuwa baba mzazi, namuua shangazi, namuua shangazi, namuua mama mkubwa, namuua babu.
Ya of course unasema unajichulia hivi.
Yani pale mimi nilishaua.
Kwa hiyo unaua watu ambao wanaona kama poa tu hata wakidanja.
Yani mimi nina hiyo moja. Kama Susan Mungi ananiangalia hapa.
Bosi Suzi.
Hiyo mtafuta Othman Idi atakwambia mimi siongei sana.
Ulimuua nani?
Hiyo nilikaa nishakatiwa ticket. Napigiwa simu airport, Mariam, tuna account. Nikamwambia una mizigo? Nikamwambia sina mzigo. Nye fungeni, washanifanyia kila kitu kila kitu kila kitu. Sasa ndio nishapewa kazi na Susan Mungi. Yaani kila nikiangalia naona muda unaenda. Nikatengeneza pale mchongo mmoja matata sana. Naambiwa natoka pale nalia mie.
Ushalia.
Maisha yaache kama alivyo. Lakini huko sasa hivi basi maisha yale kwa kweli I say. Yaani
Lakini unaweza ukajipanga zikafanyika kazi mbili kwa wakati mmoja. Pengine MC ukawa za weekend tu peke yake.
sasa kipindi kile unajua pia unajua kadiri unavyokuwa na akili nayo inakuwa ehe. Yaani ulikuwa tu sasa siachii hela na achaje hela mimi. Lakini kumbe unafika mahali kwamba naweza, kumbe ninaweza kujipanga kwamba mimi sichukui kazi Alhamisi, siwezi kuchukua kazi Jumatano, siwezi kuchukua kazi Labda Ijumaa. Ehe, lakini pia inategemea Ijumaa ni muda gani. Yaani Ijumaa kama ninaweza kusafiri kutoka hapa mpaka Tanga, kwa naweza kuchukua kazi kwa sababu kazi nitapiga. Yaani kazi zangu nachukua Jumamosi na Jumapili pamoja na Ijumaa. Basi.
Wewe kupumzika kwako si sana.
Mimi kupumzika kwangu si sana. Kwa mfano kama sasa hivi nafanya program Citizen kila Jumamosi saa 1 mpaka saa 2. Haya, DSTV nafanya program Jumatano na Alhamis. Kwa mfano kama muda huu niko katika msimu wa kurekodi, natakiwa nirekodi program 54. Kwa hiyo sina muda wa kupumzika. Na nikija kuangalia bado na TBC naingia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Bado na TBC.
Hata Sudi Brown ameshawahi kuniuliza, alipigia simu sikio niko njiani nina usingizi. Akaniambia mama, hivi unapumzikaga saa ngapi? Nikamwambia mwanangu ndo narudi sasa hivi kupumzika. Akasema yani nimecheki ratiba yako, nimekusikia Jumatatu mpaka Ijumaa. Alafu vile bado ananiona sehemu nyingine.
Bado nakuona sehemu nyingine.
Nikamwambia mimi muda wangu kiukweli mimi muda wangu wa kupumzika ni mchache. Na hata sometimes mtu anaweza akanilaumu, Mariam labda na harusi hujatokea, lakini light ile siku ya kupumzika angekuwa anaijua, angeniambia Mariam lala, Mariam pumzika, Mariam saa kama sasa hivi hapa nimekuja hapa sasa hivi kufanya program, lakini before nilikuwa dukani kwangu nimekaa namsubiri binti aje anitoe dukani ndo nije hapa. Kwa hiyo ni mimi muda wangu mrefu nacheza na shughuli zangu.
Mambo ni mengi sana. Okay, sasa unafanya kazi na nani? Jamaa mmoja ambaye sasa hivi ameanza kuwa maarufu sana, Dr. Kumbuka. Anaongea sana yani, na combination yenu mnafanya kitu kizuri sana, watu wanapenda sana. Kwa kifupi unaweza kumzungumzia yule ni mtu wa namna gani? Wa aina gani?
Kwanza ningependa kumzungumzia Kumbuka kama Kumbuka nimemfahamu.
Hiyo Kumbuka kama Kumbuka hiyo.
Ama niseme Saleh kama Saleh, kwa sababu Kumbuka ni nickname. Jina lake ni Saleh.
Aha, watu wanafahamu sana Kumbuka.
Jina lake ni Saleh. Kwa hiyo mimi nikimzungumzia Saleh namzungumzia ni kwanza ni kijana ambaye kiukweli ukimkataza kitu anakatazika. Mimi kwa mimi sasa, ukimkataza kitu anakatazika. Alafu na pia ni mwepesi yani kupokea ushauri, ama akiona kama kitu kimemkwaza anaweza akanitafuta. Mariam uko wapi? Ehe, naambia niko sehemu fulani. Anaweza kuja kwangu akanisimulia, lakini baada ya kumpa ushauri anatulia. Lakini ni kijana ambaye pia anapenda maendeleo. Kama kuna siku moja ananiambia, Mariam, ningekufahamu wewe miaka 3 ya nyuma 4 iliyopita, na imani saizi mimi ningekuwa mbali. Nikajaribu kwa sababu Saleh ama Kumbuka akiwa na mawazo anakula kucha. Wewe mchunguze vizuri. Akiwa na mawazo, yani anasimama hivi unaona. Sasa mimi nikishamuona vile naambia wewe Kumbuka sasa.
Huyo Kumbuka kama Kumbuka.
Naambia wewe leo uko sawa, Mariam wewe niache tu. Hapa nilipo, yani hapa nilipo ningekufunulia nikakupa hiki kichwa changu, yani utaniambia kirudishe.
Ungepagawa yani.
Nikamwambia hivi unachokiwaza Mungu atakupa. Mimi zamani Kumbuka alikuwa akiniambia Mariam, yani katika mazungumzo anaonyesha picha za nyumba zake, nilikuwa siamini. Lakini nimefika mahali nashukuru Mungu nimeamini Kumbuka na ana nyumba yake, tena nyumba ya maana.
Kumbe mwamba yuko fresh yule.
Ikimalizika ana nyumba ya maana na
Na zile stories za kwamba watoto wanne nini nini.
ya ana watoto wake wanne. Hata mara nyingi tunaporekodi, Sheikh mtoto wake wa kike Sheikh naye wakati tunarekodi vipindi vya DSTV.
Na wifi zako umeona, maana ambiwa kila mtoto na mama yake.
Ya, lakini mimi ninayemfahamu ni Shufaa ambaye ndio mke wake, na pia nimependa maisha ambayo alomjengea mkewe. Mkewe anathamini dini, mkewe sio mtokaji, sio mpenda shughuli, sio mpenda makundi makundi ya watu. Hata sasa hivi kusema unyanyue simu mpigie, yuko nyumbani kwake. Yaani kiukweli amebadilika kimaisha, kwamba sasa hivi ana focus, anakuambia Mariam, naona watu wanafanya maendeleo na mimi pia natamani maendeleo. Lakini nashukuru mdogo wangu leo nimemwona alikuwa anapigania sema Mariam, ile ndoto ulionipa ile, kwa sababu nimwambia hivi ukitaka kufanikiwa lazima moyo uumie, usikie uchungu, kwa nini mimi iwe hivi? Sasa na yeye akasema Mariam, ile kama umenisukuma, ehe. Ana gari yake. Kama una nyumba una gari.
Kumbuka kama Kumbuka yuko fresh.
Kumbuka kama Kumbuka, Mungu amemjalia.
Ila akiona mawazo ndio ile kukata kucha.
Anakula kucha.
Mariam, tuendelee kukufahamu kidogo kidogo kwa sababu tushaongea sana, siku zinavyozidi kwenda matukio nini ndio tunavyozidi kufahamu. Sasa Radhia ndo shilingi ngapi?
Yaani tena ngoja nikwambie kitu.
Yule mtoto pale mahari shilingi ngapi?
Yaani ngoja nikwambie, yaani Radhia kama Radhia, mimi unajua watu wananifuata mpaka DM. Wananiambia hivi, oh, mimi nataka uwe mama mkwe wangu, nataka ni message. Mara mwisho nilipokea mtu yuko UK, ananiambia oh, nataka uwe mama mkwe wangu. I wish ningekusomea message.
Ananiambia nataka niwe mama, uone sasa nimeandika UK. Nataka uwe mama mkwe wangu, nataka yule Radhia bado anaenda kusoma na tunamshukuru Mungu.
Lakini kuna chombo nyingine ile kubwa kubwa ile.
Yule dada mwache, yule dada mwache kama alivyo. Yule dada mwache kama alivyo, lakini Radhia bado mdogo. Radhia mwenyewe akamwambia mama, eti yule baba kapaki gari, eti ananiita. Hivi hajui kama mimi mtoto eh?
Mtoto gani leo unamdogosha? Mariam, acha zako bana.
Gangana Info Channel, subscribe now.